Ebana, kitonga cha wifi leo kinaiponza familia ya Mr. Kim baada ya kuweka mipango ya kuhamia kwenye familia moja ya Kigogo ili waweze kupata wifi lakini pia kupata chakula cha mseleleko. Sasa mipango kazi ilikuwa kama ifuatavyo. Ili waweze kuhamia ndani ya ile nyumba, ilikuwa inahitajika waweze kupata kazi ndani ya ile familia ya Mr. Kim. Hivyo hapa moja kati ya mtoto wa Mr. Kim aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kiwu alifanikiwa kuweza kupata kazi ya kumfundisha mmoja kati ya mtoto wa kigogo wa hii nyumba, na baada ya kufanikiwa kufanya jambo hilo, hapa akaanza kuweka mipango kazi ya kuweka figisu kwa wafanyakazi wote ndani ya familia ya Mr. Park ili ndugu zake waweze kupata nafasi. Ebana, jambo hili Kiwu alifanikiwa kwa asilimia 80 pekee, lakini kimbembe kinakuja kwa mfanyakazi wa mwisho ambaye yeye alikuwa ni mpishi aliyekuwa anafahamika kwa jina la Munyung, ambaye yeye aligundua mchezo wa mtaalamu wetu Mr. Kim pamoja na familia yake, lakini pia alikuwa anafahamu siri ya hii nyumba ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu. Filamu yetu inakwenda kwa jina la PARASITE, na hapa tunaanza kwenye familia moja, tunakutana na mwamba mmoja wa kiume aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kiwu. Kijana huyu ambaye ndoto zake kubwa ilikuwa ni kuweza kujiunga na chuo ili aweze kuondokana na umaskini uliokuwepo ndani ya hii nyumba, lakini siku hii ya leo bwana alikuwa anahangaika kuweza kuipata signal ya wifi ili waweze kuangalia TV za online, lakini pia kuweza kupeluzi internet. Huyu mwamba alifanikiwa kuweza kuipata signal, hivyo hapa yeye pamoja na dada yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kijang wakaanza kupeluzi mitandao kwa kutumia wifi ya mseleleko. Hii ilikuwa ni familia iliyokuwa inamilikiwa na bwana mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kitake, bila kumsahau mke wake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Changsoka. Familia hii bwana alikuwa hawana kazi, hivyo hapa kazi yao kubwa ilikuwa ni kuokota maboksi ya pizza ambayo tayari alikuwa imeshatumiwa kisha kuyatengeneza, na baada ya maboksi hayo kukamilika walikuwa wanafanikiwa kuweza kuyauza kwa binti mmoja ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuyanunua hayo maboksi. Lakini leo hii baada ya kuweza kufika hapa alianza kuwalaumu na kuambia ya kwamba jinsi wanavyotengeneza hayo maboksi si kama vile anavyohitaji yeye. Hivyo hapa kwa ufupi, familia hii ya Mr. Kimwe bwana alikuwa hawana kazi ya kueleweka, bali wao walikuwa wanafanya vikazi vidogo vidogo ili waweze kujipatia chakula cha kuweza kusukuma siku. Ebana, hakika umaskini ulikuwa umetawala familia hii ya mtaalamu wetu Mr. Kim. Lakini leo ebwana, wakati huu wa jioni anafika rafiki wa mtaalamu wetu Kiwu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Miyuka. Huyu ni mtoto wa kigogo mmoja hapa mjini. Hivyo hapa alikuwa leo amekuja kumtembelea rafiki yake, na baada ya kuweza kufika hapa alimpatia rafiki yake zawadi ya jiwe na kumwambia ya kwamba atunze jiwe hilo, kwani ni jiwe la bahati, na endapo akifanya hivyo basi linaweza likamtabilia kuishi maisha mazuri hapo baadaye. Ebana, baada ya pale kipindi ambacho alikuwa anapata kinywaji wakati wa jioni, mtaalamu wetu Miyuka aliweza kumwambia mtaalamu wetu Kiwu ya kwamba yeye anahitaji kuondoka hii sehemu na kuelekea chuoni, lakini kabla hajaondoka anahitaji ampatie kazi moja ambayo yeye alikuwa anaifanya hapo mwanzoni ya kumfundisha mtoto mmoja wa kike wa mtaalamu wetu Mr. Park. Miyuka akaendelea kumwambia mtaalamu wetu Kiwu ya kwamba anahitaji aweze kumkabidhi hiyo kazi sababu anampenda sana yule binti na mipango yake anahitaji aweze kumchumbia baada ya kuweza kutoka chuoni. Na kwa kuwa mtaalamu wetu Mr. Kiu alikuwa hana cheti cha chuo, hivyo hapa alielekea mpaka kwa dada yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kijang, ambaye yeye kwa kutumia ujuzi wa Photoshop alifanikiwa kuweza kutengeneza cheti bandia, cheti ambacho kilimsaidia Kiwu kuingia mpaka ndani ya familia ya Mr. Park. Ebana, mtaalamu wetu aliweza kupokelewa na mama ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hii nyumba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mungyong. Huyu mama ni mfanyakazi wa zamani sana ndani ya hii nyumba, kwani hata kipindi ambapo ilikuwa inajengwa yeye alikuwepo, hivyo alikuwa anaifahamu vizuri hii nyumba. Na baada ya kuweza kumpokea mtaalamu wetu Mr. Kiwu alimpeleka mpaka kwa mke wa Mr. Park. Mr. Park baada ya kumpokea mtaalamu wetu Mr. Kiwu alimwambia ya kwamba anahitaji aweze kwenda kumfundisha mwanaye wa kike somo la Kiingereza, na kwa kuwa siku hii ilikuwa ni siku ya interview, hivyo hapa mtaalamu wetu alipelekwa mpaka kwa binti huyu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Daye. Huyu mwamba bwana, kwa kuwa yeye alikuwa anatambua kabisa chuoni alikuwa hajafika, hivyo hapa ili aweze kuipata hii kazi akaamua kuanza kumshawishi binti huyu ili waweze kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na tabasamu ambalo alilionyesha huyu binti hapa, Mrs. Park alikuwa hana jinsi zaidi ya kuweza kumpatia kazi mtaalamu wetu Mr. Kiwu, ambapo jioni hii ya leo aliweza kumpatia kitita cha pesa za kutosha. Lakini kabla hajaondoka bwana alimwambia ya kwamba anahitaji aweze kumpata mwalimu wa sanaa kwa ajili ya kuweza kumfundisha mwanaye wa kiume aliyekuwa anafahamika kwa jina la Dasong. Mama huyu anasema ya kwamba mwanaye huyu kwa sasa anachora michoro ya ajabu, na jambo hili limeanza kwenye maisha ya mtoto wake siku chache tu zilizopita baada ya mtoto huyu kuweza kuona mzimu. Kiwu baada ya kuweza kusikia nafasi hii ya kazi akaweza kumleta Dada yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Kijang, ambaye kwa sasa naye alikuwa ametengeneza cheti fake cha kumtambulisha kwamba ni mwalimu wa sanaa aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jessica. Jessica naye baada ya kuweza kufika humu ndani akaanza kupiga mkwanja baada ya kufanikiwa kupita kwenye interview ya kuanza kumfundisha mtoto huyu wa kiume aliyekuwa anatambulika kwa jina la Dasong. Lakini jioni hii ya leo mtaalamu wetu Mr. Park aliweza kumwambia dereva wake aweze kumchukua binti huyu Jessica na kumrudisha nyumbani, sababu tayari ulishakuwa ni usiku wa manane. Na dereva huyu kipindi ambacho alikuwa anampeleka huyu binti nyumbani, bwana huyu binti aliweza kutoa nguo yake ya ndani na kisha kuiweka chini ya siti ya hili gari. Alifanya hivi sababu alikuwa anahitaji amfukuzishe kazi huyu dereva ili nafasi hii aweze kuishika baba yake. Bana, siku inayofuata mtaalamu wetu Mr. Park alifanikiwa kuweza kuiona ile nguo ya ndani ambayo bibi Jessica alikuwa ameiacha ndani ya lile gari, kitu ambacho kilimfanya aweze kumfukuza yule dereva. Lakini kipindi ambacho alikuwa na discuss yeye pamoja na mkewe juu ya kuweza kumpata dereva mwingine wa kuweza kumwendesha, bibi Jessica aliweza kufika hapa. Hii ikampatia nafasi Mrs. Park ya kumwomba Jessica aweze kumtafutia dereva mwenye uzoefu. Jessica aliweza kumwambia kwamba ana anko wake ambaye ana uzoefu mkubwa wa kuendesha magari. Anko huyu ambaye bibi Jessica alikuwa anamuongelea ni baba yake mzazi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kitake. Na hapa tayari watu watatu ndani ya familia ya Mr. Kim wakawa wameshapata kazi. Mtu ambaye alikuwa bado hajapata kazi alikuwa ni mama yao mzazi, na ili mama yao aweze kupata kazi walikuwa wanahitajika kuweza kumtoa mpishi wa hii nyumba aliyekuwa anafahamika kwa jina la Munkwang, mama ambaye ameweza kufanya kazi ndani ya hii nyumba kabla hata familia ya Mr. Park kuwepo ndani ya hii nyumba, lakini pia hata kipindi ambacho ilikuwa inajengwa mama huyu alikuwepo ndani ya hii nyumba. Hivyo kwa ufupi mama huyu alikuwa anaifahamu vizuri. Hivyo hapa familia hii ya Mr. Kim ili kuweza kumtoa ndani ya hii nyumba walitambua udhaifu wake ya kwamba alikuwa ana allergy na tunda la tufani ama apple. Hivyo hapa wakaanza kumwagia vumbi la apple, kitu ambacho kilimpelekea mama huyu kupata homa, lakini pia uso wake kuanza kuharibika. Hali hii ikapelekea mtaalamu wetu Kim pamoja na familia yake kuanza kumshawishi Mrs. Park aweze kumtimua huyu mama, kwani kwa hali aliyokuwa nayo hawezi kuendelea kufanya kazi katika hili eneo, na asipofanya hivyo basi naweza ikaleta madhara kwa watoto wake. Mama huyu baada ya kuweza kupata ushawishi huu aliamua kuweza kumtimua Miss Moon na kisha akampatia kazi ya upishi mke wa mtaalamu wetu Mr. Kim. Ebana, hapa Mr. Park pamoja na mkewe pasina kujua akawa ameweza kuiajiri familia nzima ya mtaalamu wetu Mr. Kim. Ebana, hii ni familia ya Mission Town, yani hawa waungwana ni waigizaji wazuri sana. Lakini leo familia ya mtaalamu wetu Mr. Park wanaamua kuweza kuondoka hili eneo kwa ajili ya kwenda kutumia wikendi yao sehemu ya mbali kidogo na nyumbani kwa ajili ya kwenda kusherehekea siku ya kuzaliwa mtoto wao wa kiume aliyekuwa anatambulika kwa jina la Dasong. Hivyo nyumbani siku hii ya leo bwana, familia ya Mr. Kim ndiyo iliyokuwa imebaki peke yake, na hawa waungwana bwana wakaanza kuitumia hii nyumba jinsi watakavyo, lakini pia kunywa kila kinywaji ambacho alikuwa anakiona mbele yao. Lakini wakati wa jioni, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kunywa waini taratibu taratibu, bwana, mlango uliweza kugongwa, na baada ya kuweza kufungua bwana, aliweza kufika yule mwanamke aliyokuwa amemfukuza kazi pale mwanzoni. Mama huyu ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Moon Kwang alifika hapa na kuwaomba aweze kumwacha ingie ndani ili aweze kuchukua vitu vyake ambavyo alikuwa amevisahau pale mwanzoni. Hawa waungwana baada ya kuweza kumruhusu mama huyu kuingia ndani, alielekea moja kwa moja mpaka kwenye basement ya hii nyumba. Baada ya kuweza kufungua sehemu ambapo kulikuwa kuna mlango wa asili ambao hata mwenye nyumba hii mtaalamu wetu Mr. Park alikuwa hafahamu. Mama huyu alienda huku anapiga kelele, anaonekana kama vile kuna mtu alikuwa anamuita, lakini kwa nyuma mke wa mtaalamu wetu Mr. Kim alikuwa anamfuatilia. Msimuni baada ya kuweza kufika mle ndani bwana, kumbe chini ya hii nyumba alikuwa anaishi mumeo alikuwa anatambulika kwa jina la Ginsei, ambaye alikuwa anaishi katika hili eneo kwa ajili ya kukwepa watu ambao walikuwa wanamfuatilia kwa ajili ya kuweza kumdai madeni. Na huyu mtaalamu ameanza kuishi ndani ya hii nyumba baada tu ya mmiliki wa kwanza kuweza kuhama. Hivyo mama huyu baada ya kuweza kufika kwa mumewe akampatia chakula na kumuomba msamaha na kumwambia ya kwamba amsamehe sana, kwani aliondoka hili eneo kabla ya kuweza kumuaga. Mama huyu kipindi ambacho alikuwa anamsihi na kumuomba Mrs. Kim aweze kukubali pesa ambayo anampatia ili awe anampatia chakula mumewe kila wiki mara moja. Ebana, familia ya mtaalamu wetu Mr. Kim kwa bahati mbaya ile sehemu ambayo alikuwa amekaa kwa ajili ya kuweza kuchungulia mchongo wote uliokuwa unaendelea kutokea katika hili eneo la chini waliweza kudondoka, na baada ya kuweza kudondoka, Munkwang pamoja na mumeo waliweza kushangaa sana baada ya kuweza kuona familia hii ikiwa nayo imekuja katika hili eneo. Lakini mtaalamu wetu Kiwu akaanza kumuita mtaalamu wetu Kitake ya kwamba baba, umeniumiza, kitendo ambacho kikamfanya Misimuni kuweza kurekodi video kisha kuanza kuwatishia na kuambia ya kwamba Kwenda kuituma hii video kwa Mrs. Park ya kwamba nyinyi ni familia moja na mmeweza kufanya figisu ya kuweza kuwafukuzisha wafanyakazi wote katika familia hii. Hivyo kwa kutumia hii video, Miss Moon pamoja na mumewe walifanikiwa kuweza kutoka kwenye ile basement na kuelekea katika sehemu ya sebule na kuanza kuenjoy huku akiwa amewapigisha magoti familia ya mtaalamu wetu Mr. Kim. Lakini baada ya muda kidogo bwana, familia ya Mr. Kim ilifanikiwa kuweza kumoverpower Miss Moon pamoja na mumewe, na kipindi ambacho hili valangati lilikuwa linaendelea, Mrs. Park aliweza kumpigia simu mke wa Kimu na kumwambia ya kwamba elekee nyumbani kwa ajili ya kuweza kumpikia tambi, na akaendelea kumwambia ya kwamba ile misheni yao ya kwenda kufanya camping wameweza kuahirisha, hivyo muda si punde atakuwa amerudi katika hili eneo. Kitu hiki kamfanya mtaalamu wetu Mr. Kim pamoja na familia yake kuanza kufanya usafi fasta fasta, lakini pia kumchukua Miss Moon pamoja na mumewe kwenda kumfungia kwa upande wa basement. Na kwa kuwa familia ya Mr. Park ilikuwa tayari imeshakaribia, hivyo hapa walifanikiwa kuweza kufanya usafi baadhi, lakini pia wakaweza kujificha ili wasiweze kuonwa na familia ya mtaalamu wetu Mr. Park. Ebana, huku upande wa chini mtaalamu wetu Mr. Kim alikuwa anaendelea na harakati za kuweza kumfunga mume wa Miss Moon, lakini kwa bahati mbaya Miss Moon aliweza kuchoropoka. Lakini kipindi ambacho alikuwa anakaribia kuweza kufikia mlango wa sebule, bwana aliweza kupigwa teke na mke wa Mr. Kim, teke ambalo lilimpelekea Miss Moon kuweza kurudi mkuku mkuku na kuweza kujipiga kichwa chake katika kona ya ukuta, kitu ambacho kikampelekea huyu bibie kuanza kuvuja damu, lakini kuweza kupoteza fahamu. Hii fursa akaweza kuitumia vizuri mtaalamu wetu Mr. Kim kuweza kumchukua huyu bibie na kwenda kumfunga kwa upande wa chini, lakini swala la kuweza kutoka humu ndani bwana likaanza kuwa gumu, kwani hapa Mr. Park pamoja na mkeo akawa wamekaa kwa upande wa sebule huku akimwangalia mtoto wao wa kiume ambaye alikuwa ameweka kempu kwa upande wa nje. Bwana, mke na mume, kipindi ambacho alikuwa anaendelea na stori, familia ya Mr. Kim alikuwa amejificha kwa upande wa chini, lakini familia hii ya Mr. Kim baada ya kuweza kupigwa baridi chini ya lile kochi usiku kucha, asubuhi na mapema alifanikiwa kuweza kutoka ndani ya nyumba ya mtaalamu wetu Mr. Park, huku mvua ikiwa inanyesha mkuku mkuku alielekea mpaka nyumbani kwao, lakini baada ya kuweza kufika bwana alikutana na mafuriko. Nyumba za mtaa mzima zilikuwa zimejawa na maji, lakini pia hata nyumba yao yenyewe ilikuwa haitamaniki, kwani hata chemba ya choo ilikuwa tayari ilishazibuka. Hapa familia hii bwana, kila mtu akaweza kuchukua kitu chake kilichokuwa cha umuhimu, ikiwepo mtaalamu wetu Jiwoo alifanikiwa kuweza kuchukua jiwe lake. Na kwa usiku wa leo bwana, mtaa mzima waliweza kwenda kulala katika sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa na serikali. Lakini asubuhi na mapema King Jang ama Jessica kama jinsi anavyojulikana katika familia ya Mr. Park alipigiwa simu na Mrs. Park na kuambiwa ya kwamba anahitajika kuweza kufika pale nyumbani kwa ajili ya kwenda kusaidiana naye kuweza kuandaa mazingira, lakini pia kufanya kaigizo kadogo kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya kuzaliwa mwanaye wa kiume aliyekuwa anafahamika kwa jina la Dasong. Bibia Jessica kupewa mwaliko huu peke yake, bali pia hata mtaalamu wetu Kiwu bila kumsahau Kitake. Familia hii baada ya kuweza kufika hapa bwana, wakaanza maigizo yao kama vile hawafahamiani, lakini pia iliwalazimu kuweza kusahau kabisa ya kwamba chini ya ile nyumba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaishi. Ebana, kipindi ambacho sherehe hii ilikuwa inaendelea, upande wa pili mtaalamu wetu Juo aliweza kuchukua jiwe lake na kushuka mpaka kwenye ile basement, na kwa sasa Miss Moon alikuwa tayari alishapoteza maisha kutokana na jeraha alilokuwa nalo katika kichwa chake, jeraha ambalo lilipata baada ya kuweza kupigwa teke na Mrs. Kim. Juo baada ya kuweza kufika hapa bwana, aliweza kuvamiwa na mume wa Miss Moon, ambapo hapa aliweza kufungwa waya katika shingo yake, lakini katika kujitahidi kwake alifanikiwa kuweza kujikwamua na kutoka ile sehemu mbio. Na katika kukimbia kwake bwana, baada tu ya kuweza kutoka katika ule mlango wa basement na kuifikia ile sebule, mume wa Moon aliweza kushika ule waya na kumzuia mtaalamu wetu Mr. Jiwoo, na baada ya Jiwoo kuweza kuanguka chini bwana, yule mwamba aliweza kuchukua lile jiwe ambalo lilokuwa nalo na kuweza kumponda nalo kichwani, na kisha akamwacha ile sehemu damu zikiwa zinamtoka katika kichwa chake. Giuse baada ya kuweza kumnyamazisha mtaalamu wetu aliweza kutoka lile eneo na kuingia katika pati. Baada ya kuweza kufika hapa bwana, mtoto wa mtaalamu wetu Mr. Park aliyekuwa anatambulika kwa jina la Dasong aliweza kuanguka na kuzima pale pale baada ya kuweza kumuona huyu mtaalamu, kwani alishawahi kumuona siku moja usiku akiwa amejifanya kama vile mzimu. Huyu mwamba mbio mbio aliweza kuelekea mpaka kwa bibie Kijang na kuweza kumchoma kisu cha moyo. Kijang aliweza kuanguka chini, lakini Mrs. Kim alimfuata Gyunsa na kwenda kumvaa na kuanza kupambana naye, huku mtaalamu wetu Mr. Kim akimwahi binti yake kwenda kuzuia damu zisiendelee kutoka kwenye lile jeraha. Na wakati haya mambo yote akiwa yanaendelea, Mr. Park alianza kumpigia kelele Mr. Kim na kumwambia kwamba aweze kumpatia funguo ili aweze kumpeleka mtoto wake hospitalini. Kim aliweza kumrushia zile funguo Mr. Park ambazo ziliweza kudondokea chini ya mtaalamu wetu Gyunse ambaye kwa sasa alikuwa Kupambana na Mrs. Kim, na Mrs. Kim alifanikiwa kuweza kumwangamiza Ginseng baada ya kuweza kumchoma na mti wa mshikaki katika tumbo lake. Mr. Park alifika pale na kuweza kumgeuza mtaalamu wetu Gyunse ili aweze kuchukua ile funguo yake, lakini Gyunse kwa kuwa alikuwa anatoa harufu kali, hivyo kitendo cha mtaalamu wetu Mr. Park kuanza kumnyanyapaa kilimfanya mtaalamu wetu Mr. Kim aanze kujisikia vibaya, lakini pia alivyoona mtoto wake Kiu akiwa amebebwa mgongoni na bibi Daye, aliamua kuinuka pale alipokuwepo na kwenda kumchoma beto ya kifua mtaalamu wetu Mr. Park. Mr. Park anapoteza maisha mbele ya halaiki ya watu, lakini pia mke wake naye anaanguka chini na kupoteza fahamu baada ya kuweza kuona mumewe kipenzi amepoteza maisha. Jamii iliyobaki ilipigwa taharuki na kuanza kutawanyika, kila mtu akipita njia yake. Hii ikampatia nafasi mtaalamu wetu Mr. Kim kuweza kutoroka hii sehemu na kutokomea kusikojulikana. Baada ya pale, wiki kadhaa baada ya kuweza kupita, tunakutana na mtaalamu wetu Kiu akiwa hospitalini. Hapa yeye pamoja na mama yake wanapewa kifungo huru, yani kifungo cha nje, lakini pia Kiu anagundua ya kwamba dada yake Kijang tayari alishapoteza maisha na hata baba yake kipenzi naye hajulikani ni wapi alipokimbilia, kwani hata askari polisi wamejitahidi kuweza kumtafuta kwa udi na uvumba pasina mafanikio ya kuweza kumtia machoni. Siku jinsi zilivyokuwa zinazidi kwenda, bwana, siku moja mtaalamu wetu Kiu alielekea mpaka mtoni na kuweza kulirudisha lile jiwe alilokuwa amepewa na rafiki yake, lakini wakati wa jioni, kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuelekea nyumbani, alifika mlimani ambapo alikuwa anaiona vizuri ile nyumba ya mtaalamu wetu marehemu Mr. Park, ambapo hapa kwa sasa kulikuwa kuna familia ya watu wengine waliokuwa wanaishi hapa. Mtaalamu wetu Mr. Kiu baada ya kuweza kuangalia kwa kutumia binocular alifanikiwa kuweza kuiona taa ambayo ilikuwa inawaka na kuzima, kuwaka na kuzima. Kiu alitambua kabisa ya kwamba zile zilikuwa ni kodi, yani ni mawasiliano ambayo mtu alikuwa anawasiliana naye kwa kutumia kodi, ambapo hapa akaanza kuziandika na kuanza kuzitafsiri kidogo kidogo, kisha akaweza kung'amua ya kwamba zile zilikuwa ni kodi ambazo baba yake mzazi alikuwa anamuelezea jinsi siku ile alivyoweza kutoroka baada ya kuweza kufanya mauaji kwa mtaalamu wetu Mr. Park. Kumbe mzee huyu aliweza kukimbilia ndani chini ya ile basement, na tokea siku hiyo basi yeye ndio amekuwa anaishi katika hiyo sehemu. Hivyo mtoto huyu baada ya kuweza kufanikiwa kung'amua hiki kitendawili, naye akaweza kumwandikia barua baba yake na kuahidi ya kwamba anakwenda chuoni kwa ajili ya kuweza kumaliza masomo yake, na baada ya kuweza kurudi anaahidi kufanya kazi kwa bidii ili aweze kupata pesa nyingi, baadaye aweze kuinunua hiyo nyumba ili yeye pamoja na baba yake waweze kuishi tena kama mwanzoni. Hapa ndio tunafika mwisho wa picha yetu ya PARASITE, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.